Nirudi kwa Misericordias. Ninyi kwa sasa na Margaret ni mwaka wa 26, pasi na shaka mtakuwa mmeuanza huu katika ndoa. Mlitumia muda gani kuambatana?
Ni process. Kuambatana ni process na ni kitu cha kujifunza. Unajua kama tulivyokuwa tukisema hapo awali kwamba unakuja na ya kwenu, kuja na tabia za kwenu. Margaret kakaa kwao miaka 23, nimekaa kwetu miaka 29. Usitegemee tukikutana ni rahisi kuishi pamoja. Kwa hiyo kuna kutengeneza ushirika, kuna kumfahamu Misi anawaza hivi, Margaret anawaza hivi, Misi anatenda hivi, Margaret anatenda hivi. Yaani kufahamiana ilichukua muda mrefu. Mpaka sasa hivi tunaendelea kuambatana. Hata leo
Yaani bado hamjaambatana, yaani bado mnaendelea, mmeambatana na bado mnaendelea
tunaendelea, nimesema ni process.
Anaendelea kuboresha.
kuambatana. Aha.
Mchungaji amenisaidia. Kwa hiyo ni ushirika ambao tunaendelea kuujenga kwa sababu ni safari ambayo bado tunaendelea, na tunavyoendelea kubadilika, kwa maana ya tunavyoendelea kukaa pamoja tunaendelea kukua. Kwa hiyo mabadiliko yanatokea katika maisha, tunazeeka, vitu vingi sana vinabadilika. Kwa hiyo tunaendelea kufahamiana pia.
Okay.
Kwa hiyo tuko shuleni bado.
Aha, okay. Sawa, Mise ameeleza kwamba bado mpo katika mchakato wa kuendelea kuambatana. Mambo yapi hasa ambayo yalikuwa kwenu magumu katika kuambatana, yaani yalikuwa yanasababisha ama yalikuwa changamoto kwenu katika kuambatana, ili pengine kuna mwanandoa mpya ndio kwanza ameingia na anapitia changamoto kama hizo, asikie kutoka kwako ili ajue kwamba aha, licha ya hizi kumbe bado kuna nafasi, bado kuna mchakato wa kuweza kuambatana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katika kutafakari kuambatana nikaja kugundua Bwana, kuna kuambatana kwa aina nyingi. Unaweza kuambatana na mtu kwenye hili, lakini kwenye hili hujakaa ukashindwa kuambatana na yeye kabisa. Roho yako ikaambatana naye. Sawa? Kuna tabia fulani ukaambatana naye, tabia nyingine umeshindwa kuambatana. Kuna yaani kuambatana ni kupana. Kwa mfano nimesoma mstari hapa. Anasema ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Jonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Roho, hao ni wanaume wawili. Sawa, tunazungumza habari ya kuambatana. Roho zinaweza zikaambatana. Mioyo inaweza ikaambatana. Nafsi zinaweza zikaambatana. Maanake kuna kimoja kinaweza kikaambatana na kingine kisiambatane na kingine. Ndio maana hata katika familia, hata kama ni watoto, utakuta wana tabia tofauti.
Naam.
Kwenye hili wako pamoja, lakini kwenye hili hawako pamoja. Kwa hiyo kuambatana kwanza yenyewe nini maana ya kuambatana? Ni kuambatana ni kuwa pamoja kwenye hicho ambacho mnataka kukifanya. Sawa? Yaani mnafanana, nia yenu ni moja, mtazamo wenu ni mmoja, lengo lenu ni moja. Kwa hiyo mnaweza mkaambatana katika jambo fulani. Lakini kwenye jambo lingine mkashindwa kuambatana kwa sababu tayari nyinyi ni watu wawili tofauti. Sasa neno la Mungu linasema kwamba mtu akamwacha baba yake akaambatana na mke wake. Hapa anamaanisha watu wanaambatana kwa maana ya kuwa wanandoa pamoja, ni kuishi pamoja. Lengo ni kuishi pamoja. Jonathan na Daudi waliambatana, lakini walikuwa kwa waishi pamoja, lakini waliambatana. Sasa hawa wanandoa tunaambatana lakini tunaishi pamoja. Maana tunatakiwa sasa kujifunza. Ndicho mimi nasema kwamba tunaendelea kujifunza kuwa na nia moja, kuwa na mtizamo mmoja, kuwa na lengo moja, ili tuendelee kufanana kuwa wamoja. Kwa hiyo ni process, sio kitu ambacho unaweza kusema ukifanya mara moja ukawa umekikamilisha na umetimiza. Ni process. Kuna vitu vingine unavigundua mbele ya safari ambavyo ulikuwa huvijui. Kuna tabia nyingine unaigundua mbele ya safari ambayo huijui. Kwa hiyo utajikuta upo kwenye hili umeambatana, lakini kwenye hili hujaambatana. Kwa sababu kuambatana ni lazima mkubaliane, yani muendane na kile kitu ambacho mnakifanya muwe wamoja kweli. Roho ya Jonathan iliambatana na roho ya Daudi. Mioyo yao ilipendana, akasema akampenda kama roho yake. Kwa hiyo kuambatana lazima kuna kuendana na kupenda, yani lazima upende. Lazima nimpende Mise niweze kuambatana naye. Lazima nipende anachokifanya niweze kuambatana naye. Lazima nipende anachokiwaza niweze kuambatana. Yaani lazima nikipende na nikikubali ndo niweze kuambatana na yeye. Upendo lazima upo. Andiko lingine liko hapa linaniambia habari ya kuambatana. Hii ni Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 10 mstari wa 20. Anasema mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Mche Bwana, mtumikie yeye, ambatana naye. Yani katika kazi ambayo unaifanya na Mungu yani awe mshirika na wewe. Umeelewa vizuri eh? Awe mnashirikiana kwamba unapofanya kile unachokifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, hakikisha kwamba na Mungu yupo katika hicho unachokifanya, unaambatana naye. Mawazo yenu yawe mamoja, nia yenu iwe moja, ni nia ya Mungu ikaumbike ndani yako, ufanye kile ambacho Mungu anapenda. Anasema mche Bwana, uambatane naye. Kwa hiyo pia tunaweza tukamcha Bwana na tukaweza pia kuambatana na Bwana. Kwa hiyo neno kuambatana ni pana, sio fupi. Kwa hiyo kuna vitu utaambatana, lakini kuna vingine utashindwa kuambatana. Maanake kuambatana ni kukubaliana kwenda pamoja, kuelewana, yani unakubaliana hiki anachokifanya, unaridhika na hicho anachokifanya na unakipenda kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo mnaambatana wote pamoja. Kwa hiyo nikisema kwenye ushuhuda wetu sasa, kwa sababu sisi ni watu wawili tofauti, lakini tunatakiwa sasa kufanyika kuwa mwili mmoja. Maanake kuna maeneo ambayo tayari tumeshaambatana na kuna maeneo mengine ambayo sasa tunaendelea kufanyia kazi ya kuendelea kuambatana. Maanake katika kuambatana lazima mmoja aache hiki aambatane na mwenzake. Kuna kitu anachokipenda pengine mimi sikipendi. Either nifike mahali nikipenda anachokipenda tuambatane tu kitu kimoja, au yeye aache kukipenda kile ambatane na mimi ambaye sikipendi ili tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo kuambatana ni papana, especially kwa wanandoa. Kwa sababu kila mtu ana interest zake, anaona hiki ni kizuri, akifanya anasikia raha, wewe unaona sio kizuri na akikupi furaha. Hapo hamwezi kuambatana. Lakini kuna kingine anaweza akakifanya ukakifurahia, mioyo yenu ikaambatana, ukakifurahia na ukaambatana naye katika hilo.
Margaret, umeanza kwa kuniambia aina za kuambatana.
Ziko.
Lakini nataka nirejelee katika swali langu la msingi kabisa la awali, ili tujifunze kwa mifano.
Sawa kabisa.
Marriage Real Life Talk.
Ndio.
Mambo yapi ambayo mwanzo yalikuwa changamoto kwenu katika kuambatana, lakini baadaye mkafanikisha na mkaambatana, na yapi ambayo pia yalikuwa ni mrahisi tu wala hamkupata shida, ili yule ambaye anatutazama kwa sasa ama amefika hapa na bado mchanga katika ndoa, ili ajue hata nikipitia hili kumbe hata wao walipitia na baadaye wakaja wakaambatana.
Kwanza kabisa, nature ya kazi anazozifanya yeye ni tofauti na mimi nilivyokuwa. Yeye ni mfanyabiashara pase. Yaani biashara iko kwenye damu. Mimi sikuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo yeye alianza kunifundisha biashara. Nikaelewa biashara. Hata kompyuta nilikuwa sijui. Aliniambia hii ndo mouse, hii ndo kompyuta, hii ndo keyboard.
Yeye mwenyewe ndo alikufundisha ili uambatane sasa.
Yeye mwenyewe ndo alinifundisha ili niambatane. Kwa akanielewesha kwa sababu ndo kitu ambacho kiko moyoni mwake anakipenda.
Okay.
Na mimi alivyonifundisha na mimi nikakipenda, nikakielewa, nikafanya. Kwa hiyo tukaambatana, tukafanya kazi ile pamoja mimi na yeye. Kwamba tulikubaliana, alivyonifundisha na mimi nikaipenda. Kwa alitengeneza interest ndani yangu ambayo haikuwepo. Kwa hiyo mimi nikapenda, nikafanya. Hata kuna mahali alifika sasa, Margaret, achana biashara, nikamwambia biashara siachi sasa hizi. Ambayo tubadilishe biashara. Kwa hiyo kilikolea.
Wewe ndio ikawa imekuingia zaidi.
Mimi iliniingia, lakini ndicho alichonifundisha, nikaelewa. Kwa hiyo tukaambatana, tukafanya biashara ile pamoja. Umeona eh? Kwa hiyo viko vitu vingi tu hata kwenye huduma. Mimi ni mtu ambaye anajua kumsifu Mungu na kumwabudu. Kwa hiyo hata tulivyokuwa wachumba nilikuwa sijui kumsifu Mungu na kumwabudu. Lakini nikawa naenda kanisani alipokuwa anasali naona ile ibada ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Kwa hiyo niliambatana naye. Kwa hiyo nilikuwa naweza kusali huku, alafu nikatoka nikaenda kwenye kanisa nalosali yeye, alafu nikapenda ile ibada. Kwa hiyo nikawa naambatana pamoja na yeye kwenda kwenye ibada kwa sababu ni kitu ambacho nilikipenda na kilinifurahisha na mpaka leo namwabudu Mungu. Lakini nilijifunza kwake. Kwa hiyo niliambatana. Kwa hiyo viko vitu vingi na maeneo mengi. Kwa hiyo kuna maeneo unaweza ukajikuta unaweza ukaambatana na mengine ambayo hujaweza kuambatana. Interest zinatofautiana. Viko anavyovipenda yeye ambavyo mimi sivipendi na viko ambavyo mimi navipenda yeye havipendi. Sasa katika hivyo hatuwezi kuambatana, ndo maana yake. Vile ninavyovipenda kwake ndivyo ambavyo tutaambatana na yeye. Anavyovipenda kwangu ndivyo naweza kuambatana. Naweza nikamwambia mimi sina najisikia tuende tukamsalimie fulani. Hayuko tayari. Nenda bwana wewe. Kwa hapo sitakuwa nimeondoka mwenyewe hajaenda. Umeelewa vizuri eh? Lakini akaniambia basi mimi nasikia tuende mahali fulani. Tukaondoka. Tunaambatana tunaenda. Kwa maana yake amekuwa na interest ya kile ambacho na mimi nimekuwa nacho. Au Margaret tufanye kitu fulani. Amekuja na wazo hilo, mimi nikalikubali. Tunaambatana, tunalifanya kwa pamoja. Kwa hiyo kuambatana kuna maana pana sana. Sio maana ndogo kama ambavyo tunaweza tukafikiri labda ni kuambatana. Ni process. Kwa hiyo kuna vitu utaishi kwenye ndoa kwa miaka yako mingi hamjaweza kuambatana.
Na kuna vitu ambavyo mnaweza kuambatana. Ni process na vinahitaji kuvumiliana na kuchukuliana ili muweze kwenda kwa pamoja.
Naam. Mm. Mm.
Kwa sababu mkiwa pamoja mkaambatana ndicho Mungu anachotaka.
Mm.
Maanake mninie mamoja, mfikiri mamoja, mkubaliane mamoja, ndicho Mungu anachotamani tufanye katika kila kitu.
Mm. Mm.
Hasa ni process, sio kitu cha siku moja.
Mm. Naam. Kabla sijarejea kwa mchungaji, Miss Margaret ameeleza vizuri hapa namna ambavyo wewe ulimfanya aambatane na wewe. Ili kugharimu kiasi gani kumfanya ambatane na wewe? Yaani kwa nini usingeamua tu kumwacha ukaamua kuingia gharama kwa namna yote, tutamfundisha biashara, hata kompyuta yenyewe hafahamu, ukaamua kuingia gharama ya kumfundisha?
Sasa angekuwa anafanya kazi huko anakofanya, tusingekuwa pamoja. Sasa ili awepo ofisini kwangu tufanye kazi pamoja, lazima nimfundishe. Kwa hiyo gharama ni kumfundisha, kuvumilia mpaka aelewe na kumshawishi. Na siwezi kusema ni gharama gani, lakini ni gharama ya maisha. Ni gharama, yani you devote, una dedicate, una sacrifice, ajue kile ambacho unataka akijue ili tuwe pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu tuko kwenye ofisi moja, imagine tunaondoka nyumbani pamoja, tunalala pamoja, tunashinda pamoja, tunarudi nyumbani pamoja.
Mm. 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 Mm.
Ni hivi kati tu labda biashara imebadilika kwamba hii imeongezeka kwa upande huu na hii imeongezeka, lakini vinginevyo kwa miaka mingi sana tulikuwa pamoja.
Mm.
Kitu ambacho nataka ili mchungaji aendelee sasa kwa muda mrefu, kitu ambacho hatujaambatana mpaka leo ni kuvaa vitenge.
Mm. Mm. Wewe hupendi vitenge?
Hebu niangalie, ni imagine mimi nimevaa vitenge, yani nimevaa au shati la kanga.
Mbona mimi sioni kama kuna shida?
Mimi sasa sioni kama kuna shida pia.
Wewe ndio unaona kuna shida. Maana umetuuliza tu imagine wewe ndio umevaa.
Hebu angalia, na hakuna tatizo kwako, lakini mimi navaa kitenge.
Mimi nikimagine sioni kama kuna tatizo. Shida iko wapi?
Suruali ya kitenge.
Kwenye suruali of course kuna tatizo, lakini kwenye shati kuna tatizo gani? Shida ni nini?
Sasa yana gauni la kitenge, nguo za kitenge, mimi bado mpaka kesho sijaelewa.
Na hiya vitenge mise,
Na atavaa wakati sipo, lakini nikiwepo atavua na tutaambatana.
wewe wakati unakataa hiyo, watu wengi huwa wakifikia stage fulani ya mahusiano kabla hawajawa na ndoa huwa wanashona hiyo vitenge.
Ya, mimi sijashona. Au kuvaa sare.
Alininyima huo uhuru na nilikuwa napenda sana nivae kitenge changu na shati lake amevaa, tumependeza sare.
Mm.
Hapo hatukuambatana kwa kweli.
Au tunavaa sare.
Aha. Mm. Sasa kabla sijarejea kwa mchungaji Mise, umezungumzia mliambatana kwa maana ya kuwa mnafanya kazi pamoja, mnakwenda ofisini.
Vae sare tupendeze.
Vipi wale ambao hatukubahatika sisi na wake zetu kufanya kazi pamoja, hatujaambatana?
Sio hiyo kuambatana, si kufanya kazi pamoja sio haina maana ya kuambatana.
Mm.
Anaweza akafanya kazi Mwanza au akafanya kazi South Africa na bado mkaambatana na mkawa pamoja kabisa.
Mm, mm.
Haina maana ya kufanya kazi pamoja, ndio ni style yangu mimi.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa nataka tufanye pamoja, aache vya kwa baba yake na mama yake na mimi niache vya kwa baba yangu na mama yangu, tukae pamoja, tutengeneze ushirika, tufanye pamoja. Kwa hiyo tafsiri yangu mimi ni kwamba tutengeneze familia yetu, tujenge biashara pamoja, na imekuwa na faida sana.
Mwambatane. Kwa kufanya naye kazi.
Kwa mfano jana kuna kazi takiwa kufanya, siendi mimi, ameenda yeye na amefanya vizuri 100%.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Na mimi ananituma kwenye kazi zake nafanya 100%.
Mm.
Kwa hiyo kuna advantage nyingi kufanya pamoja, lakini haina maana kwamba tusipokuwa pamoja kwenye kazi moja haina maana tunaamba.
Mm. Mm.
Watu wengi tunafikiri, sina data, lakini nasema watu wengi hawakai pamoja, hawafanyi kazi pamoja, lakini wameambatana sana sana tu.
Mm. Mm.